Wameongea watu wengi sana, wametoa ushauri kuhusu wasanii ni kwa namna gani warudi tena kwenye industry na watu wawapokee. Nimesikia ushauri mwingi, mimi pia niliwahi kutoa before, lakini mostly watu hawakufanyia kazi. Ila recently nimeona sasa hayo matamko ya huyu anakuja na hiki kwa ajili ya wananchi, at least ni kitu ambacho nilikuwa nimekipicture hicho, wafanye kitu cha namna hii. Alikiba amekuja na njia tofauti. Yeye alishaombaga msamaha wake, na baada ya hapo anachofanya sasa hivi ni kufanya kazi ambayo inampa kipato. King Kiba anaachia mikwaju no matter what. Ninyi mtazungumza kitu gani? Mimi niliomba msamaha, muziki ni kazi yangu and I have to feed my watu wake. Kwa anachofanya, anafanya kazi yake inayomuingizia kipato. Kaachia wimbo unaitwa Rafiki, Kings Music in General, Alikiba, Abdukiba na Vanilla. Ameachia ngoma inaitwa December. Comment nyingi za watu kwamba Alikiba, sisi tumekusamehe, endelea kufanya mziki wako, ili mradi ulituomba msamaha, let's go, let's get it. Kutokana na ukali wa hiyo ngoma, Alikiba anajikuta anawarudisha vijana, anawarudisha wapenzi wa mziki na wanamshabikia 100%. Nimepita mimi kwenye YouTube channel ya Alikiba, nimekutana na hizo comment. Honestly speaking, watu wanafurahia kile kitu ambacho Alikiba yeye anakifanya. So well, hii tafsiri yake nini? Hii inamaanisha kwamba it's okay, tupo kwenye maybe kama ambavyo inaelezwa, tupo kwenye hard time, nyakati ngumu, lakini mziki wakati wote upo tu pale. Mziki utakuwepo wakati ambako mabomu yanalia, mziki utaimba wakati ambako watu wana furaha, mziki utaimba wakati ambako watu wana majeraha, mziki utaimba wakati ambapo watu wanazikwa, muziki utaimba siku ya mwisho parapanda italia. Kwa muziki upo pale tu. Muziki haupaswi kuachwa kufanywa. Ushauri wangu kwa wasanii, nilisema watengeneze umoja, waende kuwaponye hawa wananchi, mashabiki zao ambao wao wanahisi wamesalitiwa. Kama serikali inashuka kwenye level ya chini kuzungumza na wananchi, wewe msanii ni nani? While hiyo ndio biashara yako, inakuingizia kipato cha kila siku. Utaacha kufanya mziki mpaka lini? Kwa sababu watu wanasema ninyi tumewakataa. You have to come up with solution na sio kukaa kimya. My brother Diamond Platnumz, njoo na kazi. Harmonize, njoo na kazi. Rayvanny, njoo na kazi. Mbosso, labda mniambie kwamba okay, kwa sababu mwaka unaisha, kwa hiyo tutapinduka tena mwaka mwingine. Lakini ushauri wangu, muziki utengenezwe. Issue muziki wa namna gani? Tumeshuhudia wakati wa furaha tunaimba kuhusu enjoyment, panda juu ya meza, weka chupa, watu wacheze, to dance na nini, kata viuno, chura na ruka na vitu kama hivi. Tumeshuhudia wasanii wameimba ngoma za maombolezo wakati ambapo taifa linapitia kwenye kipindi kigumu. Kuna misiba, kuna ngoma za misiba, kuna ngoma zinazohusu masuala ya maisha ya baadaye ya ahera, watu wanaimba. Kwa hiyo hata wakati huu tuangalie wananchi wanapitia kitu gani, tuwapatie huo mziki, ndio sehemu ya kuwaponya. Tuandae mpango wa kuwafikia, kuongea nao. Sisemi kuungana nao kwenye matakwa yao ambayo wao wanayataka. Tunaweza tusiungane nao, lakini tukawapatia watu ya kuwashauri, ya kuzungumza nao nini cha kufanya kupitia sanaa yetu na ushawishi wetu. Kwa mimi nimpongeze Alikiba, sawa hajaja na nyimbo za namna hiyo, lakini at least yeye anasema mimi nitafanya mziki na watu wameanza kumpokea. Show zimesimama. Promoters, wito wangu, promoters, clubs, iteni wasanii wafanye show. Kwa sababu Are we sure watu ambao wana comment kwenye mtandao ndio hao huwa wanaenda kujaza hizo club, hizo bar ambazo wasanii wanaitwa kwa ajili ya kufanya show? Tuna uhakika huo? Namuona Chino anafanya show zake Oman, wapi anaruka. Lavalava kaenda Kenya kufanya show, Mbosso anafanya show. Kwa nini sisi Bongo tusiwaite wafanye show? Tuna uhakika hao ambao wanasema hatutosikiliza ngoma zao ndio hao ambao huwa wanaenda kwenye show za hao wasanii? Are we sure? Tupo kwenye season ya biashara ya muziki. Ikipita tunaenda mwezi wa kwanza na mwezi wa pili, hali inakuwa mbaya. So promoters, tuandae show. Tuandae show, tuone watu hawaji kwenye show, tuache kuwaita wasanii kwenye show. But mimi naamini wasanii wakiita show, watu watakuja na wataenjoy. Kwa sababu nyakati zote ni za kwetu, nyakati za furaha za kwetu, nyakati za huzuni ni za kwetu. Chino anawezaje? Sisi tunashindwaje? Cha mwisho, my brother Alikiba ametoa ngoma, nilisema katoa Rafiki, wimbo mzuri sana wa kusikiliza, lakini nikasema kwamba kuna vitu una miss ile ngoma, kuna vitu ina miss. Mwezi Desemba, Novemba, hata Oktoba, mostly unaanzia mwezi Novemba to December, huwa ni mwezi wa holiday, watu wana enjoy celebration, na ndio maana ngoma kama ya Vacation ya Rayvanny inapofika miezi ya namna hii, ngoma inapata mapokezi makubwa, huwa inarudi tena kwenye trending. Vacation ya Rayvanny huwa inarudi kwenye trending. Holiday ya Diamond, it's a holiday, huwa inarudi tena kwenye trending. Ni kwa sababu watu wana refresh mind, wanataka kurejea kazini mwezi wa kwanza. Sio tena muda wa kumlalamikia rafiki, kwa nini umenikataa? Sio tena muda wa kutengenezea sisi ngoma za heartbroken, za maumivu. Njoo na ngoma ya vibe, watu wa enjoy wanapoenda vacation, kula bata, kuangalia wanyama, kulisha kobe sijui nini hizi mapumba pale Zanzibar, kuwalisha twiga Ngorongoro Crater ama Mikumi National Park, wanazisikiliza. I like it. Nimependa ngoma ya December, inaelezea mwezi wenyewe. It's December. Hello December. Tuimbie kuhusu December, tuimbie kuhusu bata, tuimbie kuhusu raha. Alikiba hapa inabidi achukue mfano wa mdogo wake Diamond, ajaribu kumwangalia anavyotengeneza ngoma zake. Holiday inakuja miezi hii. Yatapita ni mwezi wa pili wa kwanza. Yatapita yana mwisho. Ndio miezi ambayo mtu hana hata kibaba cha unga ndani, anawaza atoke vipi. Hawazi kunywa pombe huyu, kununua bia ya shilingi 3000. Hawazi, anawaza kuweka unga ndani ale na familia yake. Kwa hiyo nilisema technically Kings Music Alikiba alifeli kwenye eneo hilo. Wimbo mzuri sana wa kusikiliza, ameimba vizuri, ni fundi kama ambavyo tunafahamu Vanilla, Abdukiba, lakini technically kwenye eneo la muda, aina ya wimbo na muda uliotoka sio sahihi. Kwa next time wanapaswa kuwa makini zaidi.